Swala la risiti ni la kwangu, wala halihusu wachezaji, ni la kwangu. Ila wachezaji na wao ni binadamu, wapo kwenye mitandao, wanasikiliza redio, wanaangalia TV, sio kwamba wanaishi jangwani, wanasikia na wao. Kwa hiyo wana wajibu na wao wa kwenda kupambana kwenye pitch kuiheshimisha timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo kundi lilipotoka tu, kila mtu alisema la kwake, na walimu wa timu zote mbili leo wamekiri hapa kwamba ni kundi la kifo. Lakini angalia ilivyozungumzwa hapa na ilivyozungumzwa hapa Tanzania wakati kundi limetoka. Angalia wa Morocco walivyozungumza hapa ugumu wa kundi kwa timu zote nne. Alafu kamtafute mtu mwingine tu Mtanzania ambaye alizungumza kwa timu zote tatu akaijumlisha na Yanga. Yaani kama Yanga tupo kwenye kundi hili kusaidia fundi. Unajua kusaidia fundi eh? Yaani malipo yanapita kwa fundi, fundi anakufikiria wewe. Sasa ni opinion za watu. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye pitch. Ndio maana nikasema aidha kulizungumzwa kwa dharau, kwa kebehi, lakini wenye wajibu wa kwenda kutuheshimisha ni wachezaji wetu, na wanajua jukumu lao. Kesho mamilioni ya Watanzania ambao ni mashabiki wa Yanga na ambao sio mashabiki wa Yanga, ambao ni wapenda mpira na ambao sio wapenda mpira. Manake mechi ya kesho kwa ukubwa wake, hata kama wewe hujawahi hata siku moja kushabikia mpira, unashabikia labda cricket huko, unashabikia labda basketball, lakini ule ukubwa wa hii mechi ya kesho unatamani na wewe uweze kuifuatilia. Kwa hiyo ni mechi kubwa ambayo wanatakiwa waingie kikubwa kwenye pitch. Wakishafanya kazi yao, insha Allah tukapata matokeo mazuri, ndio mimi naanza kazi sasa. Sio bwana Mshindo, yaani Pacome atakapomaliza kazi yake ndio kazi ya Ally Kamwe itakapoanza. Kwa hiyo naye atachagua kazi yangu iwe mbaya iwe nzuri. Dadeki.
Ali, nimemsikiliza kocha Farabat hapa, nimemuelewa vizuri.
Umeelewa? Sawa.
Amekiri ya kwamba Yanga ni timu nzuri na bora kwa hapa Tanzania, na akasema kwamba uchezaji wao na wa kwenu unaendana. Kwa hiyo atakayekuwa amechanga karata zake vizuri, ina maana ndio ambaye atapata matokeo mazuri siku ya kesho. Hii imewapa nguvu kiasi gani kwenda kupambana nayo, ikiwa watu walichukulia kwamba Yanga hamwezi kutoboa?
Unajua jeni, kwenye kundi kama hili ambalo wataalamu wa mpira wanasema ni kundi la kifo, kundi kama hili, cha kwanza kila mtu anaangalia faida yake ya nyumbani. Ndio cha kwanza hicho, faida yake ya nyumbani. Nikipata pointi 3 nyumbani zinakujengea mazingira mazuri ya kufuzu kwenye hatua inayofuatia. Kwa hiyo kwenye pitch unaweza kufanana ubora, ila faida inayoongezeka kwa Yanga siku ya kesho, Yanga wako nyumbani. Na hapa ndiko ambako timu zetu za Tanzania, mashabiki wetu hususan wanachama wa klabu ya Yanga, tunatakiwa tuwe hatua moja mbele. Tukimaliza hii mechi tutakwenda na sisi away, watakwenda kuona mchezaji wa 12 anavyoshiriki kwenye mchezo. Kwa hiyo na sisi tunaweza kuwa sawa kila kitu. Mwalimu kasema vizuri hapa wa Farabat, kila kitu quality na nini, lakini faida inatakiwa iwe home ground. Na home ground faida sio hizo nyasi. Kisikia faida ya nyumbani sio hizo nyasi hapo za New Amaan Complex, ni watu watakaokuja kuisupport timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo mashabiki wetu, wanachama wa klabu ya Yanga watakiwa wajue wana jukumu kubwa vile vile kama ilivyokuwa kwa Dickson Job, ilivyokuwa kwa Baka, ilivyokuwa kwa Dube, na wao wana jukumu kubwa la kuleta tofauti ya kimatokeo kati ya Yanga na Farabat. Inshallah tukijaa kesho vizuri, sababu napokea message nyingi, wana Yanga wameshaanza kuvuka, wengine kama hivyo wameshafika. Hii ni kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea. Mechi inapigwa Unguja hapa, wana Yanga siku mbili kabla wameshavuka maji, wako hapa. Hawajali sio gharama za kulala na nini, wako hapa siku mbili kabla kwa ajili ya kuhakikisha ukipita mitaani huko jezi za Yanga zinaonekana. Jezi za kimataifa, sio bandika bandua hii, jezi za kimataifa zinaonekana mtaani.
Kuna nyingine bandika bandua.
Sikiliza wewe, zinaonekana mtaani, wachezaji wanaona kwamba okay, tayari mashabiki wetu wameshaingia Unguja na wanatuhamasisha tukapambana. Kwa hiyo niwaombe na ambao wanavuka leo na ambao watajaliwa afya njema, uhai, inshallah siku ya kesho, boti ya asubuhi ile boti inabidi ijae Yanga tupu, tuje tuungane na wenzetu wa hapa Unguja Tuujaze uwanja wa New Amaan Complex. Nishazungumza na vikundi vyangu vyote, kimya kimya nishatembea hapa. Kesho patapigwa madufu humu ndani, haijawahi kutokea jeni. Patapigwa madufu humu ndani, haijawahi kutokea huko. Tunataka tupate burudani. Sasa lazima wanayanga wajue kesho na wao wana wajibu mkubwa. Yaani ile kundi ni gumu, zungumza kuzungumza, ile kundi ni gumu. Lakini difference inakuleta katika uwanja wa nyumbani. Wote hao wanavyo wanaongea hapa wanatufikiria hapa Yanga tupambane kama wetu tupate sare. Kwao wanaona kama wanaweza kwenda kufungulia booster. Kwa hiyo sisi nyumbani tusikubali unyonge. Yaani hapa tusikubali unyonge. Tusikubali. Tusikubali kabisa unyonge. Wewe ukitaka kujua away kukoje, tafute Masanza, takuelezea. Kwanza kapigwa baridi kule jana, kanipigia simu usiku Masanza akajifunika, amevaa shati ndani, kavaa sweta, kavaa koti na yupo na ile dude kubwa. Unaitwaje lile? Duvet yeye. Anaongea sasa anamsikia kwa mbali. Ndugu yangu, kaambia bado hapo. Hujakutana na gusa, achia hapo.
Kwamba hajazoea mazingira.
Yaramovic. Hajazoea Masanza, maskini ya Mungu. Baridi kubwa alipata Arusha akienda. Sasa akapata baridi la Algeria. Unajua Algeria baridi inakuja kusoma mpaka negative wakati mwingine. Sasa sisi wazoefu kule mwili ushazoea. Shaenda sana Algeria mpaka alishashinda mechi kule. Kanipigia jana Masanza anatetemeka hivi. Kaambia bado hapo ndo unaingia huko. Umetaka ma group stage wewe, ndio hiyo. Kwa hiyo kuna faida ya kucheza nyumbani ambayo wanayanga lazima tupambane, tuitumie vizuri. Tuje kwa wingi kesho inshallah. Tiketi zinauzwa mpaka usiku hapo saa 4 saa 5 zinauzwa. Wauzaji wako wengi. Yaani ukija Zanzibar kituo kikubwa ni hapa uwanjani nje. Tiketi zipo nyingi. Wauzaji zaidi ya 6 wako pale kwa ajili ya kutuhudumia. Kwa hiyo tuje inshallah kwa ajili ya kuhakikisha tunaisupport timu yetu ipate matokeo mazuri. Na uzuri wa group stage ni pointi 3. Pata pointi zako 3 za kwanza, una relax. Unakwenda kwenye mechi ya pili. Sasa hivi hapa wote tunasema 0 0 0 0. Sisi Yanga 0, FAR Rabat 0, JS Kabylie 0, Al Ahly 0. Nani mwamba, nani dhaifu tunaanza kuona kesho. Kwa Mungu atujalie inshallah kheri katika wamba wa kwanza kwanza na sisi tuwemo, tupate pointi 3 za kwanza kwenye hatua ya makundi.
Sawa, Ali, tuzungumzie kuhusiana na jezi zenu za kimataifa, maana baada ya kutambulisha tu jezi mijadala imekuwa ni mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mtu nimeona ameposti jezi yenu akaweka mpaka na tikiti maji pale, akanafananisha na kila mmoja amefananisha na kile ambacho anahisi yeye kiko sawa kwa upande wake. Kiupande wenu nyinyi jezi zenu mlivyoziona, na unawaambia kitu gani?
Je, ni kishai? Kitu cha msingi kwanza, je ni mechi. Je, cha msingi cha kwanza ni mechi ya kesho. Haya masuala ya jezi haya, jana kuna mtu mmoja amenitumia message usiku, usiku jana. Akaniambia, ndugu yangu, ndo nimeelewa Waswahili wanaposemaga usinene kamala. Kanitumia jana message usiku, mimi shabiki wa timu fulani, leo nimeelewa kwa nini Waswahili wanasemaga usinene kamala. Anaambia mimi na utu uzima huu ni wa kupigwa double impact. Anasikitika yule mtu rafiki yangu jana, mimi na utu uzima huu ni wa kupigwa double impact. Yaani natoa shilingi 40,000 kwenda kununua tangazo. Amejisikia vibaya sana yule mzee jana. 40,000 kwenda kununua tangazo. Maana yake la kwanza lipo nyumbani, tangazo lingine kauzwa 40,000. Tangazo. Kajisikia vibaya, nikamwambia ndo ukubwa huo. Ndio ukubwa. Unajua ile nyimbo ile? Kekundu kekundu majinga ndio wali wao. Unajua ile? Kaambia ndio ukubwa huo. Amenungunika, kauziwa tangazo 45,000. Maana yake nyumbani ipo nyingine, kapigwa tangazo lingine 45,000. Kwa hiyo ukifika nyumbani ukinunua mbili unaziweka. Huku sijui soda, huku sijui beti. Halo. Kama mashabiki wa Yanga mpo humu, semeni alhamdulillah, Mungu ametupa bahati kuwa mashabiki wa Yanga.
Alhamdulillah.
Hey, mambo wanaofanyiwa wenzetu ni mazito. Haki ya Mungu. Nimeona jana na mtu mmoja jana, na mchambuzi mmoja jana akanitumia message DM. Akaniambia, kaka, nimeamini leo kweli kila hela ngumu. Hela ninayofanyia kazi leo hapa napata ugumu. Kila nikiandika makala swala la msingi linakuja mwisho.
Unaandika wewe, mwisho unaulizwa, pre-order ilikuwa ya nini? Sawa, haya sawa. Barcelona, Arsenal, sijui Puma, sijui nani, big brand, jezi moja kwa msimu. Sawa. Ushaandika makala yako pale. Ushalipwa hela yako, unaulizwa pre-order. Uzinduzi Alhamis ulikuwa wa nini? Yani maswali hayo hayajibiki, unajua hayo. Yapo tu. Kwa sisi wana Yanga tuna furaha kubwa na uzi wetu wa kimataifa, na pitieni waandishi kwenye maduka wanaouza jezi, watawaambia sales ziko vipi za Yanga. Tuliwaambia mwanzo, mnawekeza muda mwingi kwenye propaganda, jifunzeni biashara zilivyo. Sasa stock inabakia na mzigo pisi 800,000 900,000. Manake hizo stock zilizobakia pisi 800,000 900,000, hata ukaamua uvalishe kuku wote wa Dar es Salaam bado jezi zitabaki. Yaani chukua majogoo ya Dar es Salaam yote yale yavalishe zile jezi, bado zitabaki. Kaingizwa chaka, leta mzigo mkubwa kweli kweli, hauishi. Kila wakifanya mapicha picha mzigo hauishi. Sasa hivi na niwaambie, amesisitiza yule jamaa. Boss wa Iliza amesisitiza kama hawatamaliza hizi msimu ujao wategemee bango lingine. Ata change kidogo tu mwaka. Mwakani 25, 26, 27. Kwa hiyo hima hima usipoisha huu mwakani ana change tu mwaka pale. Uzinduzi bango jipya 45,000. Hello. Jitahidini jamani.
Sisi tumesikia wanakata na mikono tu, mwakani watakuwa hawana mikono.
Jitahidini jamani. Huo mzigo mpaka uishe huo. Maana si mnasema sijui brand ya kimataifa, wamesema haurudi kitu huko. Hamna kitakachorudi. Mlisema mko wengi, malizeni sasa stock hiyo. Mpaka iishe ile. Dadeki. Sasa hivyo
Msemaji, moja katika kazi kubwa ambayo amefanya Daktari Hussein Ali Mwinyi kutengeneza uwanja ni kuitangaza pia Zanzibar. Na nyinyi ni mabalozi wetu Zanzibar hapa kwenye Visit Zanzibar. Hali iko vipi kwenye hili sasa?
Bwana, kwanza ni swala la msingi sana ndugu yangu. Jana wapi hapa anajengwa flyover? Panaitwaje hapa?
Mwanakwerekwe na hapa Amani.
Mwanakwereke, nimepita Mwanakwereke usiku katika mihangaiko yangu ya kutafuta Mwanakwereke, Mwanakwerekwe.
Kwerekwe mwenyekiti Kwerekwe.
Sasa nikuirudia tena ni changamoto. Mwanakwerekwe. Nimepita usiku ile ile eneo sasa. Katika harakati za kuhamasisha watu usiku, maana mechi unafuata watu mpaka majumbani, watu waje kwenye mechi.
Kwa usiku wanahamasisha watu wapi?
Mechi kubwa lazima ufuate watu uhamasishe hadi usiku. Sasa nikapita ile njia. Nikamwambia yule dereva niliyokuwa naye. Nikamwambia unajua ukiwa huko bara, wallahi hujui kama Zanzibar sasa imeshaendelea katika ukubwa huu. Sema kweli mpenzi wa Mungu, Dr. Hussein Mwinyi kafanya kazi kubwa kweli. Bado nafikiri labda kuna nini, labda nini mambo ya PR hayo kuiweka sasa watu wajue, yani sasa wajue ile. Lakini ukija sasa hapo kitembea wewe hapo, nakumbuka mara ya mwisho nimekuja hapa. Sasa hivi ukija uwanjani hapa Amani kuna bonge la hoteli, sijui ni 5 star hoteli, sijui sijafuatilia vizuri. Bonge la hoteli liko hapa. Last time nimekuja mimi hapa mara ya mwisho kwenye Mapinduzi, nakumbuka hoteli ilikuwa iko hapa. Yaani unafika tu mteja unapewa na kopo la dawa ya mbu. Last time. Sasa hivi unakuja hapa 5 star hotel ndani ya uwanja. Waandishi na nyie saidieni kutangaza. Jamani, uwanja wa Amani huu ukiingia ndani hapa kuna hoteli yenye hadhi ya nyota 5 iko hapa. Classic bonge la hoteli. Hatukukosea sisi. Ngoja nini? Wewe shehe vipi? Ngoja nimalize kumwaga maua hapa. Tumeleta mechi zetu Zanzibar na Wazanzibari alhamdulillah wametupokea vizuri, wameipokea timu vizuri, wanatupa ushirikiano wa 100%, na sisi ni jukumu letu kama taasisi Young Africans Sports Club kuzidi kuitangaza Zanzibar. Mimi nitakuwa balozi wa kutokulipwa, yani sitaki nilipwe, kutangaza mengi mazuri ambayo nimeyashuhudia hapa. Nimeshuhudia maflyover hapo ya hatari, shuhudia mahoteli ya kisasa.
Wasisitiza sana kuhusu hoteli mwenyekiti.
Kia Mungu pazuri Panavutia Zanzibar, panavutia.
Visit Zanzibar hujaitaja.
Ndio jukumu letu sisi sasa hivi sasa kuhakikisha kama taasisi ambao ni mabalozi wa kutangaza Zanzibar, tunayo Visit Zanzibar kwenye jezi yetu, na lengo kubwa ni kuhakikisha sasa wageni wanajua kuhusu Zanzibar. Lakini tumeweka timu hapa Zanzibar, maana yake wa Morocco wamekuja hapa Zanzibar, watakuja wa Misri hapa Zanzibar, watakuja wa Algeria hapa Zanzibar. Tunayo watangazia, tukienda kwao watakuja kuyaona kwa vitendo. Unajua kuna kutangaza unafanya pia na watu hawaoni, watakuja kuona hapa mazuri na maendeleo makubwa ambayo Dr. Mwinyi kayafanya hapa Zanzibar. Makubwa kweli, sema kweli mpenzi wa Mungu. Zanzibar imeendelea na wana haki ya kujivunia. Je, ni kishari mambo ya kupewa kopo la dawa ya mbu tena sasa hivi hapa hapana.
Okay, semaji, tuhamie kwa upande wa mashabiki hapa Zanzibar. Siku chache nyuma imetokea situation ambayo hairidhishi kwenye soka. Mashabiki wa mpira wamekuwa wakiwaonyesha utovu wa nidhamu wa waamuzi katika michezo.
Waamuzi.
Kwa hiyo una lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans katika mchezo wa kesho ili kulinda miundombinu ambayo imetengenezwa na Daktari Hussein Ali Mwinyi, lakini pia kulinda CV ya timu?
Sawa, sahihi. Swali zuri ndugu yangu. Nimefuatilia hiyo story lakini ina vyanzo vyake. Hiyo story ina vyanzo vyake. Lakini kimsingi kwenye football kuwe na lolote lile, bado mpira hausupport vitendo vya kihuni uwanjani. Kuwe na sababu yoyote, mwamuzi kakuonea, mmenyimwa goli, chochote kimetokea, bado football ni mchezo wa fair play, hauruhusiwi vitendo vya kihuni. Tunakwenda kwenye mechi kubwa, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya FAR Rabat. Afrika inatazama Zanzibar. Ni wakati wa kuendelea kuuza uungwana wetu wa Zanzibar. Ndio platform ya kuendelea kuuza ustaarabu wetu. Mara ya mwisho imechezwa mechi hapa, CAF wamekuja hapa, nyie ni mashuhuda. Kuna kikundi cha wauni kilikuja kucheza hapa kikapiga watu hapa uwanjani, fanya vurugu watu hapa. Lakini safari hii imekuja timu ya kistaarabu, mkuja watu waungwana ambao wanatoka bara na ambao wako hapa, tuangalie mchezo kistaarabu. Na ni muhimu, niwaombe wana Yanga wenzangu, ni muhimu sana mechi ya kesho, hata akaja mtu na jezi tofauti, ikatokea ameingia uwanjani mtu na jezi tofauti na Yanga, aidha hiyo jezi ni ya Mlandege, hiyo jezi ni ya KVZ, hiyo jezi ni ya Mtibwa, hiyo jezi ni bandika bandua, tafadhali simfanyie vurugu huyo mtu, kafata burudani. Simfanyie vurugu, kafata burudani, mkaribishe kiketi, angalia naye mechi.
Bandika bandua ni timu gani?
Lakini ukiona amekaa mara aeleweki, muulize bana, vipi? Tufate burudani. Sisi Yanga ni wastaarabu, tufate vile ambavyo CAF wametuelekeza kufanya tunapokuwa viwanjani. Tusifanye vurugu, tusije na nini mafataki yale, tusiwashe moto, tuje na madufu, tuje na ngoma, tuje na vuvuzela, tuenjoy. Tusifanyiane vurugu. Yaani maana nasisitiza tena na tena, ukaingia uwanjani ukamkuta mtu amekaa hajavaa jezi ambayo sio ya Yanga, usimpige, kafata burudani, mkaribishe. Kama kuna kinywaji mnunulie, mwambie tulia, tuenjoy ball. Huo ndio ustaarabu wetu wa Yanga, na naamini ndio ustaarabu wa Zanzibar. Wahuni wachache hawawezi kuharibu picha kubwa ya ustaarabu ambao Zanzibar iko nao. Wanaweza kutokea wahuni wawili watatu ambao wanafanya hizo vurugu, lakini kwa kesho tunaamini 100% watakuwa wastaarabu. Tulinde miundombinu za uwanja, tuilinde klabu yetu, tuhakikishe CAF wanapofikiria burudani Tanzania wanaifikiria New Amaan Complex.
Kuhusiana na logo ya CAF itakuwa mpya ndizeni.
Je, ni kishayo? Ndio maana umewasha simu kumbe. Ulikuwa huyu kaja na swali lake na simu yake.
Na alishauliza tayari kuhusu logo.
Press yote haimtaki. Yeye swali lake ndio kuhusu logo.
Yes.
Ndio maana akawasha sasa simu yake arekodi.
Kumbe na kuna hiyo.
Swali lilikuwa ni hilo hilo.
Utaratibu uko hivi ndugu zangu. Wewe umeridhika? Logo uitaki? Haya. Utaratibu uko hivi. CAF hawa ni mashindano. Sijui sasa ni ugeni wa watu au vipi? CAF kwenye mashindano haya unapokwenda kwenye group stage, kila idara huwa inapewa taarifa za mabadiliko ya kikanuni, taratibu na misingi ya kwenye hiyo tournament inapoanzia kwenye group stage. Kila idara, hata mimi kwenye idara yangu ya habari tulitafutwa, mnawekwa kwenye group moja wote. Baada ya hapo mnataarifiwa patakuwa pana Zoom meeting kwa ajili ya kupata seminar Ya hiyo tournament. Jana hii nawaambia sasa leo, kabla najibu hilo swali, jana kuna baadhi ya maafisa habari sitawataja na wastai wa Tanzania, timu zao zipo kwenye makundi, wa Tanzania hawashiriki vikao, hawashiriki yote. Jana waelekeza kwamba sasa hivi tunaruhusiwa pia hata kuposti magoli. Kweli? Kaambia yeye tunaruhusiwa, lakini ina highlights yake isizidi dakika 3 na uiposti baada ya masaa 2. Wakiwa wanaposti zamani Al Ahly tulikuwa tunashtuka, mbona kama Waarabu wanapendelewa, kumbe tulikuwa hatuhudhurii vikao, hatupati hizi semina. Kwa sisi kwenye idara ya habari tumeshashibishwa, na uzuri mimi sio mchoyo wa maarifa, nimeshare na wenzangu wote ambao hawakuwepo kwenye kikao, kama mwenyekiti wa wasema hawakuwepo kwenye ile Zoom meeting, hawakuwepo.
Kama mwenyekiti sasa.
Nimefanya kazi jana ya kuwatumia bwana, muongozo ndio huu sasa hivi kwenye idara za habari, mnatakiwa mposti hiki, mnaweza kuruhusiwa kushoot sasa hivi arrival video, mnaweza kushoot warm up, kila kitu nimeelezea jana. Hivyo hivyo kwenye idara za masoko, idara za sheria. Idara za masoko unatumiwa kabisa, sio nionyeshe hapa ndugu zanguni,
Kama hivi.
Mambo kwa ushahidi.
mambo kwa ushahidi, watu wadogo hawa wanaongea ongea vitu hawavijui.
Au watumia wahakikisha kama wameelewa.
Nitakuonyesha kwa siri yako. Mmoja akaniambia, hii sikusoma hii. Mbona hiyo marketing circular ya 25 26 zinatumwa taratibu zote hapa, anakuambia equipment for the teams, sleeve package, sijui ball boys, advertisement restriction on jezi.
Ni kimombo hicho eh?
Umeona hapa advertisement restriction on jezi, wanakuelezea vitu vyao wanavitaka. Kwa sasa kwenye hili swala la logo, CAF wamechange logo, na msimu ukiwa unaanza, kama unavyoona mipira, kama unavyoona bibs, ndivyo CAF wanavyotuma kwa kila timu. Mimi mwenyewe hapa afisa habari huwa napokea mzigo wangu wa bibs kwa ajili ya wapiga picha ambao ziko branded Puma. Kila msimu unapokea box ambayo limetumwa DHL inakufikia kila club. Sasa kuna wengine hata address hawana. CAF wanatoka huko Cairo wanakuja hadi makao makuu, wanakuta mtu anauza vyombo. Hawezi kuacha mzigo. Taarifa kweli, mtu anatoka Cairo Misri, kapewa mzigo peleka kwenye timu, anafika makao makuu ambako timu inasoma kwenye mtandao, anakuta mtu anauza pasi.
Sasa Ali, tukirejea kwenye logo, yani
Address iko pale.
Ndio nakuja shehe, tulia, acha haraka.
nyinyi peleka wapi?
Taarifa zinakuja. CAF kila msimu unapoanza mashindano huwa wana supply. Mimi hapa ni kiongozi wa Yanga. Unaweza kuwauliza timu za Tanzania, Azam FC na Singida Black Stars.
Na Simba pia.
Acha hao wengine hao kaka kuona. CAF hawaja supply bado logo official za kutumiwa. Nimepewa taarifa kwa ajili ya kutumia kwenye nini hizi? Sisi watu wa media, artwork na kila kitu, kwamba official logo ni hii. Lakini kwenye kit, kwa sababu ina size yake. Inawekwa hapa shekhe, ina size yake.
Wao wametoa wapi sasa?
Mimi sasa download. Watu wameingia Google kwa sababu hapa kuna tangazo, liko bandika bandua, hapa kuna tangazo lingine. Tunalifichaje? Mtu kaenda kuchukua size ya kichwa changu hichi, kaenda kuprint, kaliweka hapa. Wallahi nimesikia aibu jana, ujue nyie, na bila haya, bila hiana wanaposti. Yaani wanafikiri wamefanya kitu cha maana, eti wanaposti kabisa eti. Yaani leo kiliangalia tulishaanza kufumuka, ule mkaratasi, ule mstika. Hebu njoo, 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 njoo. Hebu angalia hii kitu. Hii ni sasa, hii ni logo mwaka jana ndio ilikuwa standard, vipimo wanakutumia size na kila kitu. Njoo. Geuka, geuka. Umeona hii size sio? Inafanana na ile dubasha. Liko hapa hadi hapa. Kweli jamani? Hivi ndio kweli? Ndio.
Na maelezo mengi.
Enda ndugu yangu. Jana haya CAF wameruhusu main sponsor kukaa hapa. Taarifa watu hawasomi. Na kuwa na masio hata kufungua tu email hawawezi. Email kufungua hawawezi, hawasomi. Leo umetokea mgogoro mkubwa huko, wadhamini wanauliza mbona Yanga amekaa? Mbona sisi mmetutoa? Watu wasome, fuatilieni jamani. Jana nawaambia, wallahi jana wameanza kuomba, watuma email kwa CAF, bwana tunaomba na sisi bwana tu change kidogo, mdhamini wetu akae, si email hatukusoma, si kweli. Kwa Sheikh Zuberi tunafuata kile ambacho CAF anatuelekeza. Sababu ukitumiwa logo unatumiwa na size yake, kipimo gani uikate uiweke. Sasa ukiwa mtu wa kudownload, bwana nime download, unachukua mgazeti unaweka hapa. Mimi nawaambia fuatilieni leo, si ndio tunaongea hapa. Nipeni siku 4. Kwa sababu yale mabango yaliyowekwa, wallahi nawaapia, mkifua mara mbili imerudi jezi ya msimu. Ile stika zilizowekwa, zile stika ukifua mara hizi jezi ya msimu imerudi. Kwa hiyo unakuwa nazo 8 ndani. Kwa sababu lazima itoke ile.
Kwa hiyo sisi tunafuata kile CAF wanatuelekeza kila kitu. Jana sisi tumekuwa role model, wanatuambia nyinyi mliwezaje kuweka SportPesa mbele jana? Mliwezaje? Naambia someni, yani CAF wanatuma taarifa, someni. Watu hawasomi. Je, nikisha nimekupa na ushahidi hapa. Kizungu hichi. Restrict hiki, hiki sawa. Hiki vipi, hiki sawa. Mipira hii inatumwa na CAF. Official balls za CAF zinatumwa. Huwezi kwa sababu okay, CAF wanatumia Puma na wewe unaenda dukani unanunua Puma yako kachezee. No. Kuna official balls. Je, coordinator wakija hawa mechi wanasimamia wanakwambia official balls ni hii. Official bibs za kuvaa ni hizi, wapiga picha. Kila kitu ni wao. Shindano ya watu haya. Wewe ukienda kudownload www nishushie hiyo Kariakoo weka. Kadhalika huko mbele.
Zao bado hatujaziona kudownload.
Website gani? Clement Mzize ameleta.
Clement Mzize kesho anaingia hapa Zanzibar, ataingia saa 3 asubuhi inshallah. Tumpokee? Hapana. Ataingia tu asubuhi saa 10 atakuwepo hapo uwanja wa New Amaan Complex. Tuzo tumeipigia kura. Lazima na sisi tu tuione. Mzize abebe, atuonyeshe, tumpigie makofi, tushangilie. Ndio raha, ndio tuzo pekee ya goli bora iliyokuwa Tanzania. Anayesema ana tuzo ya goli bora atuonyeshe iko wapi? Saizi kiatu kiko Dakar, Senegal. Tuzo pekee ambayo kila Mtanzania anaweza kuiona ni ya Clement Mzize. Kwa hiyo inshallah kesho watu waje, na baada ya mechi tutakuwa tunaitembeza watu waione, maana goli bora tuzo ndo kama hii, watu wanakuwa wanaiona. Kwa hiyo kesho atakuja hapa Clement Mzize na atakuja kutuonyesha tuzo. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine anasema ana tuzo ya goli bora, tafadhali milango iko wazi, tuonyeshe iko wapi. Usiende kudownload kama logo ile sasa. Maana kwanza ka download kama logo. Bwana wananchi, kesho inshallah tuje mapema jamani, New Amaan Complex. Mageti yanafunguliwa mapema kuanzia saa 6 hivi saa 7. Tuje kwa wingi, tujae, tuisupport timu yetu inshallah, ukao ushindi wetu wa kwanza hatua makundi. Mazombi niliona nishawaalika na maana kesho kuna burudani ndani huko. Kesho mimi nitakuwa nazunguka uwanja huko. Hatari, yani sasa kumalizia mambo yote. Kesho kuna raha sana.